Kuna watu wanasema hapa ni Dabani. Hapa sio Dabani, hapa ni Durban. Ukisema Dabani, labda kama unaishi Tabata Kisukuru ndio unaweza ukasema hapa ni Dabani, au kama unaishi Tandale kwa Tumbo ndio unaweza ukasema hapa ni Dabani, ila kama unaishi Masaki, Mbezi Beach, hapa ni Durban.
Panaitwa sio Dabani.
Durban. Ah, sio Dabani. Bana, mambo vipi?
Mungu ni mwema.
Mwalimu, kocha Maregesi kutokea Star TV, RFA mpaka hapa Durban, South Africa. Kipi kilichokuleta bwana ndugu yangu kabla sijaanza kumwaga maneno yangu?
Ni nusu fainali ya mkondo wa pili kuwashuhudia wawakilishi wa nchi kwa maana ya Simba Sports Club wanatafuta tiketi ya kusonga fainali baada ya miaka kede kede, na Mungu amewajalia wameenda mbele. Na hii sio Simba tunaongelea kama Simba, tunaongelea kama nchi. Nchi imefurahi, kila mtu amefurahi kwa namna ambavyo Simba wamekifanya, na wanaonyesha walikuwa serious na misheni yao mpaka wanafika hii hatua.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujarudi nyumbani Tanzania, tunatamba hapa Afrika Kusini. Yote hii inaletwa kwa udhamini wa Simba Sports Club.
Hatujaondoka. Bana, Simba ameondoka na nimeambiwa mapokezi yalikuwa makubwa sana, lakini mimi Friji Bovu pamoja na mwalimu Maregesi hatujaondoka, bado tuko hapa Durban na kesho tunaingia zetu Johannesburg. Tunaondoka hapa tarehe 1. Na kubwa zaidi ni kuhakikisha unaendelea kupata vitu tofauti tofauti, utapata mahojiano mengi tu, kuachana na masuala ya soka, lakini pia na masuala mengine ya maisha. Bana, Simba anaingia hatua ya fainali ikiwa mambo yamezungumzwa mengi sana kwamba hawataenda, hawafiki na mambo kama hayo. Kipi ambacho kimepelekea Simba hii kufika hatua hii ya fainali ili hali watu bado walikuwa wamekatia tamaa, tena hata wana Simba wenyewe?
Mimi sipendi kuongelea watu wa shamba wa shamba kwenye mpira wa miguu wa nchi hii. Kuna watu ambao mtu hana knowledge yoyote ya mpira, hajawahi kuingia darasani kusoma urefari, hajawahi kuingia darasani kusoma ukocha, management, hajacheza mpira. Yeye kacheza ndondo tu huko mavumbini huko, ameona mpira anaujua, kazi kutukana tu watu mitandaoni. Hii issue ya Simba kwenda fainali haijaja bahati mbaya, ni mpango kazi ambao umetengenezwa, ni usajili ambao wamefanya, usajili wa kisayansi kweli kweli mpaka wanafika hii hatua. Hii kitu hajashuka tu vap wakafanikiwa. Wana vijana wengi wenye kiu ya mafanikio.
Ndio.
Wajua kwenye nchi tuna expert wachache wa mpira kuelezea mpira na kuwapelekea walaji, na tuna watu wengi sana ambao wanatoka kwenye kuelezea mpira, kwa nini timu fulani imefanya hivi, uwanjani dakika 90 zilikuwa za aina gani, dakika 180 kwa mechi zote mbili away na nyumbani zilikuwaje. Bali tuna watu ambao ni wabashiri. Mtu anasema tu siwezi kuiona Simba ikifika fainali, tupe basi fact 1 2 3. Kuna fakta nyingi
Kwamba kuna mlima mkubwa wa Kilimanjaro, mlima Everest, mlima Simba na mlima Everest.
huo ndio wenyewe tunasema uvamizi kwenye mpira.
Kuna watu wameacha kazi zao wamekuja kuongea mpira na hii sio fani yao. Huwezi alafu na
Na mpira friji bovu ndio kichaka cha watu, mtu kafeli mambo yake huko akaja huko yani kuongea ujinga ujinga, yani vitu ambavyo ukimsikiliza alafu kapewa dhamana ya kupelekea public kilicho bora, lakini anavyoongea inasikitisha kwa kweli.
Kuna jamaa mmoja anasema umeshindwa kuuza zako anasema uvivu tu wa kuuza dawa za panya.
Umevamia mpirani, unakuja kubashiri baada ya kufanya analysis,
Umevamia mpira. Mimi leo natamani niongee na wachambuzi na wanaojiita wachambuzi. Kwangu mimi sio wachambuzi. Kama huja qualify huwezi kuwa mchambuzi. Mtu ambaye kama yes na ujana darasani una knowledge, lakini kingine ni kwamba watu wanaenda na upepo, lakini upepo wenyewe unakukataa kwa sababu leo hii watu wote walioikatia Simba tamaa, leo upepo umewakataa.
haujaenda darasani, hauna knowledge yoyote.
Hawana cha kuandika, wameanza kukimbilia kwenye sajili, tetezi za usajili. Yaani Simba amefika fainali, Simba ameandika rekodi kwa timu ambayo imeshinda nyumbani kwake na imekuja kupambana kuipiga au kutoka sare au suluhu ya bila bila, kutengeneza dakika 90 za uwiano ya yeye kuondoka na goli moja la nyumbani. So utaona ni timu ya namna gani, lakini wao Yanga Afrika walipambana kutafuta goli moja dakika 90 wakakosa. Lakini Simba walitafuta goli mbili kwa Constantino wakapata, walitafuta goli mbili kwa Sfaxien wakapata, wakatafuta sare ya 1-1 kwa Bravo Dumaquizo wakapata, wakatafuta goli tatu kwa wale Al Ahli Tripoli ya Libya wakapata. Ni timu ambayo haizungumzwi kwa sababu wachambuzi wengi sasa hivi wana njaa mjini. Yaani wana njaa mjini kwa maana anajua akiongea kitu fulani atapata kitu fulani. Brother, me trust me. Mimi awamu hii msimu huu nakumbuka press ya kwanza inafanyika pale Jangwani, mimi nilikuwepo, uliniona.
Nikaulizwa swali na mwandishi wa habari kwamba unaiona Simba wapi msimu huu? Nikasema Simba bingwa. Na nimekaa kwenye jengo la Yanga au nikasema Simba bingwa. Nikaulizwa kwa sababu gani? Nikasema naona mipango yao ni mizuri kwa sababu nilikuwa ni mechi ya pili tu. Nikasema naona mipango yao ni mizuri kwa sababu benchi la ufundi lote jipya, kasoro Selemani Matola ambaye yeye ndo anajua Simba yake. Lakini kingine wachezaji wa Simba wote wapya wameondolewa mapapa. Yaani hiyo mimi ndio nikaona ndio revolution na nikaona ndio ushindi wa Simba. Sababu kama unamuondoa Chama, unamuondoa Saido, unaondoa Miquissone, watu ambao ukiangalia wameshapata mafanikio, sio wapambanaji tena, alafu na kocha mdogo mwenye edge ambayo inaweza kaendana na vijana wake, akiwatuma vijana wanafanya kazi. Nikaona Simba wanaenda hatua kubwa na Simba wanaenda kuchukua ubingwa wenyewe. Leo hii Simba tayari watu wameanza kuogopa kwenye swala la ubingwa, wanasema hawapeleki timu uwanjani mechi tatu tu, wakimaliza wanamaliza. Kwa nini hawataki kukutana na Simba? Kwa nini? Ina Mpanzu, ina Kibu, ina Ateba, ina Mukwala, timu imekuwa tishio. Nikasema Simba hii hata kwenye michuano ya kimataifa itafika mbali. Leo tunaona haya, hebu niambie mimi nimeenda kuchukua hela shilingi ngapi Simba? Kuna watu wananilipa pale? Wewe ni mwanangu, unanifahamu kitambo. Mimi kuna shilingi 100 nachukua pale. Mimi nimesafirishwa.
Kwenye maisha ya Friji Bovu, angalia ambacho wewe unaweza kifanya, sio watu wanasema nini.
Ndio.
Kuna watu wengi wamewakatisha watu wengi tamaa, alafu wakashindwa kufikia malengo.
Ndio.
Ndio vitu vinaongelea. Ndio yeye mtu anakuja tu kwenye peji yako, chawa umesafirishwa Afrika Kusini, chawa Mangungu kakupa hela.
Ili kwa wasifie.
Mwisho wa siku ni vitu vya ovyo, na wakati mwingine unaweza kujiuliza hawa wanatumwa.
Wanakera sana.
Na miongoni mwa timu ambayo inapingwa sana, inakutana masimango mengi sana, inaonekana inachofanya sio kitu, ikifanya hiki inaibuka jambo lingine, ni Simba.
Ni Simba.
Alafu wewe, nimeshangaa peji kubwa tu ya kiongozi wa klabu anaandika Yanga ndio klabu ya kwanza kutinga fainali ya mashindano ya CAF. Unamuuliza huyu, basi hata huu mwaka alikuwa hajazaliwa, hata historia asomi.
Nani kiongozi gani? Friji langu mbona alija? Kiongozi mkubwa anaongoza klabu au ni wale vijana?
Yaani ni kiongozi wa klabu, ni kiongozi wa klabu, wale wa vijana wa idara ni wana upotoshaji mwingi sana.
Vijana. Na yeye ni kiongozi kwenye idara. Sasa yule anaposema hivyo 93 Simba dhidi ya Stella Abidjan, si alifika finali ya shirikisho.
Yalikuwa mashindano gani? Ya CECAFA, ya CECAFA.
Ni ilikuwa mashindano ya kombe la washindi ambayo kipindi hicho ilikuwa ndio kombe la washindi. Lakini ndio hii ya shirikisho baadaye ikabadilishwa jina, sio CECAFA ile, sio muungano ile kaka.
Ya. Alafu wewe ambaye umeingia 2023 unasemaje wewe ndio wa kwanza?
Alafu huyo huyo Privadinho Abiudi Shayo na ngatakata maneno. Priva alisema Simba, ukienda kuitazama Simba inayocheza michuano ya kimataifa ni sawa na ukiwa na mwanamke mrembo sana. Aliongea hivyo Privadinho kipindi kile. Yaani hauwezi ukaishiwa nguvu za kiume ukiwa unaitazama Simba. Privadinho Abiudi Shayo kipindi hicho anavaa jezi ya Simba. Priva kameramani anafanya kazi yake vizuri sana. Privadinho Abiudi Shayo kipindi anavaa jezi ya Simba alikuwa anaenda anapata gate pass free za Simba, free boat za Simba. Alikuwa anayosifia Simba, anasema Simba ukiwa unatazama kimataifa hauwezi ukaishiwa na nguvu za kiume. Hauwezi kupata matatizo ya nguvu za kiume. Leo Privadinho anapata vimia mia pale, anayekashifu Simba, lakini hivi timu inapopata mafanikio why you appreciate? Kwa sababu mafanikio haya waliopata Simba sio kwa ajili ya Simba, ni ukombozi. Wanafanya revolution kwenye soka la Tanzania, na revolution ni kwa maana watu wanajipambania. Baba, Simba inajipambania, sikwambie mtu.
Miongoni mwa vijana wa shamba sana yule uliomtaja huyo Abiudi. Kisa umepata ajira Yanga, umetoka kwenye chumba kama store, sasa hivi unakaa labda chumba na seble,
Anaishi, unajua anaishi Tandale babu, mimi sinajua.
umenunua skrini kubwa, una friji ndani, umenunuliwa gari, unalipiwa lipiwa kila kitu, unaanza kuongea vitu ambavyo nonsense. Awali ulikuwa kidogo unaongea vitu vya mpira. Ukishaenda A, ukitoka kituo A kwenda kituo kingine, usijaribu kunyea kambi, usijaribu kuukashifu mpira wa miguu.
Yes, usitukane mamba. Yes.
Emu ishi kwenye uhalisia. Kuna viongozi wako smart sana, huwezi kukuta akiongea vitu vya ovyo. Mimi miongoni mwa watu ambao wakati mwingine unaangalia tu ni vijana wa idara wamekuwa waenezi, wakati mwingine unaona uenezi wao umepita kiasi, propaganda ni zaidi hata kwenye siasa ambavyo unaviona.
Hawafanyi majukumu yao.
Mimi nadhani wangepambania idara ikafika kwenye level fulani. Kwa nini mpaka leo Simba ina namba kubwa kwenye digital platform? Alafu wewe unakusanya huko tu virekodi vyako vya mtu kaokota huko, unakuja unasema sijui chati wewe sijui uko namba 7.
Kuokota okota chati sijui za nani.
Haya, una followers ngapi?
Instagram una followers ngapi?
Instagram umeachwa mbali.
Mtandao wa Twitter
Hauna.
Mwisho wa siku yani
Kazi yako uifanye.
Simba yuko namba ngapi kwa ubora Afrika?
Simba tena umekuja pazuri. Simba mbali ya kufika fainali, Simba yuko namba 4 kwa ubora barani Afrika, na hiyo namba 4 Simba wala hatajawahi kuisifia, wala Simba hajawahi kuweka mabango, wala Simba hajawahi kuchinja mbuzi akaitisha watu au ng'ombe kwamba njooni mnywe supu. Ndio sifa ya timu kubwa. Timu giant always mambo yake yanafanya, alafu wala kwake sio surprise, wala kwake sio vitu vya kushangaa. Yaani ni kwamba ni process, watu wanajua wanafanya process na wanajua it will happen, kwamba itatokea tu, iko siku itatokea, tunafanya process itatokea.
Na kukatisha.
Na ndio maana Ndio.
Umeongea timu kubwa eh?
Yes.
Jana yule kocha wa Stellenbosch baada ya mpira kumalizika aliongea mambo machache sana. Timu kubwa imeshindwa kikubwa.
Unaona?
Imeenda fainali kikubwa.
Yes.
Alafu wewe umekaa huko kwa Mnyamani, umekaa Tandale huko sokoni, unachukulia kawaida kawaida tu, hauna knowledge yote ya mpira, maneno yanakutoka, unatukana watu, alafu unaiona Simba kama hii mission imeanza leo, unashindwa kuwaheshimu hao watu.
Mbwinde.
Ndio walichora ramani ya timu kushiriki mataifa.
Yes.
Hii ndio timu ilianza kufanya mission kwa kukusanya pointi nyingi, kukawa na timu nyingi kushiriki timu 4.
Ndio. Ndio.
Hii ndio timu imeingia kwenye top 10 mara nyingi kuliko timu nyingine yoyote.
Ndio.
Hii ndio timu inaleta makocha ambao wanaitoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ndio.
Hii ndio timu ambayo imesajili wachezaji wengi, baada ya wakati wao ukiisha mkataba imevunjwa, wanachukuliwa na timu nyingine.
Ndio.
Mpaka sasa hivi unaweza kwa wachezaji kama 7 ambao nyakati zao zilisha kule, alafu ukapapatikia ukawachukua, na
Ukawabeba. Simba ni chuo cha VETA kwa wachezaji.
ukiangalia hawana impact kwako, ili mradi tu usajili wa
Sifa, miemko, kuwanyong'onyesha watu, kwa sababu pale ni kuwanyong'onyesha mashabiki wasiojua mpira. Mfano usajili waliomchukua Mkude ni kwamba walikuwa tu wanataka wazodoe Simba kwamba okay, nyie mmemshindwa, mmesema cha nini, sisi tunasema tutakipata lini.
Alafu kafanya nini?
Wakamchukua Mkude, ameenda pale ku occupy space kwamba matter, what is matter, ameenda ku occupy space pale, lakini pia haijatosha, wakaenda kumchukua Jean Baleke. Baleke alioshindikana Simba, wao wakaenda wakambeba huko, wakashindwana naye, hata mechi hajacheza hata mechi tatu. Amecheza mechi ya Coastal Union, ndio mechi aliyofunga goli la kubumba. Baada ya hapo wachezaji wakaachana naye na Baleke anawadai. Wametoka hapo wamehangaika hangaika, wakasema ngoja tujaribu sasa tumchukue na Israel Mwenda ambaye yuko Black Stars, alikuwa Simba huyu. Kwa hiyo kila mchezaji akitoka Simba wanamchukua. Hao ni wachache tu, wengi tu wamechukua.
Umemsahau Mwamba wa Lusaka.
Mwamba Lusaka Chama, nimemsahau Chama Clatous. Chama Simba wamemalizana naye. Ashafanya mazuri kwa Simba, ashapeleka robo finali, hajawahi kuwafikisha Simba nusu finali. Simba akasema okay, Chama has nothing to add. Wazungu hapa sasa naongea kizungu sijalada. Has nothing to add. Yani hana chochote ambacho atakiongeza. Huyu ni papa kwenye timu yetu. Kocha yote akija, mashabiki wanasema kocha aingie kwenye mfumo wa Chama, sio Chama aingie kwenye mfumo wa kocha. Simba akasema it's over. Tuachane na Chama, tuachane na Saido, tuachane na Miquissone. Wakaleta watoto wapya. Kwa nini? Kwa sababu wanajua hawa walikuwa watumwi, hawaambiliki. Kwa hiyo mipango yote ya Simba kufanya vizuri. Kwanza mimi nampongeza Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba na rais wa heshima klabu ya Simba. Alizungumza kwenye interview moja na Saleh Jembe akasema kila mwaka anatoa bilioni 3 zifanye usajili, lakini anashangaa sajili ambazo zinafanyika sio bora na hazimfikishi pale ambapo anataka. Alimtaja hadi Mayele kwamba ningempata mtu kama Mayele angefurahi sana, lakini alivyokuja kurudi baba wa watu akasema natafuta watu wa scout, chief of scout yule pale ndugu yako sio mfamba na
Ni Belgium man.
yupo pale anafanya kazi yake vizuri, lakini ukiangalia Crescentius Magori akapewa jukumu sasa Mafia. Kwangu mimi naweza kusema yule ndo mkombozi wa ng'ambo, yule ndo Mafia, na yule sasa ndo Field Marshal mwenyewe. Yule sasa ndo Field Marshal mwenyewe. Unajua ameondoka Zakaria Hanspope, Mungu aendelee kumpumzisha, lakini ameachiwa kazi huyu hapa mwamba. Anafanya kazi yake vizuri Magori. Ndio Vasco da Gama.
Yaani kwa John Magori ndio kitabu ambacho hauchoki kukisoma kwa kiongozi wote wa mpira.
Ukisoma ndio.
Kama unapenda mpira, kama unahitaji kweli kufanya kitu kwenye mpira, umesoma kozi zako zote, Inabidi pia siku moja moja unakaa pembeni ya Magori.
Kabisa.
Akupe ABC, Akupe template ya mpira.
ABC. Sasa okay, niambie pale kwao kuna nani kama Magori?
Akupe engo.
Kitabu gani cha kukisoma pale? Magori yupo pale. Pale ni vijana. Na ndio maana wanapaparikia mafanikio yanayokuja kwa fluke. Yaani watu wanafika fainali, wanachinja, wanapiga paredi. Ahmed Ally anakuambia wamefika fainali na paredi hawaitaki. Anasema wao wanachotaka ni siku akichukua ubingwa. Mimi jana nimemuuliza sasa paredi sisi hatuna huo mpango. Tushavuka huko. Akamwambia paredi hamna, na leo wamepokelewa kishujaa, mashabiki wameenda kupiga ngoma zao za kina King Faida pale. King Faida, lakini hamna paredi. Hakuna supu. Wamefika namba 4 kwa ubora Afrika, hakuna lolote, hakuna supu, hakuna mabango. Lakini wale jamaa kabla ya mechi yao dhidi ya Usma walisema ni MC Alger. Walisema wakimaliza tu kucheza mechi yao watakuwa wamefeka kichaka kile cha kusema wao wako juu sijui nini, wao watakuwa nafasi ya 5. Yaani wameacha mechi yao.
Tabia za timu ndogo hizo.
Tabia za timu ndogo. Yaani hujacheza mechi unawaza eti oh, mimi nataka nikienda naenda namba 5.
unaanza kufanya
Sasa wenzako walikuwa hawawazi namba 4. Wameingia namba 4 wana pointi zao 43. Leo wamefika finali wana pointi 48. Sasa sisi tuko mbele ya muda. Sisi hatuwezi kusubiria eti CAF waje waanze kuweka ranking. Sisi tuko mbele ya muda. Simba tayari ana pointi 48. Akichukua ubingwa ana pointi 53. Anashusha watu pale. Kwa hiyo mnyama anapaka, alafu wachambuzi, ndugu zangu, mnalipwa na nani? Kwa nini Simba kufanya vizuri hamuisifii? Kuna wengine wamepata favor, wamesafirishwa. Wako mjini. Mimi sioni makala kaka. Makala yatoshe yale. Mimi nimekuja na nauli yangu kaka.
Wamekuja debe. Wamekuja debe.
Wapo, lakini mtu anakuja kula tu. Sasa wewe mambo gani?
Wamekaa kimya.
Kimya. Mtu anaandika para mbili amemaliza.
Wamejificha location.
Eti wamejificha wapi?
Mashamba kwa location.
Mashamba. Yaani haiwezekani kaka. Mimi namshukuru sana mwamba wangu mmoja anaitwa Kenny, yuko Lagos, Nigeria. Alisema bwana Friji Bovu, mimi sitamani kusikia hii habari kwamba eti ndege imekuacha. Sitamani kusikia kwamba wewe hujashirikishwa kwenye safari. Sitamani kusikia wewe hujalipiwa. Sitamani kusikia wewe unapambana, sometimes unaongea fact, sio kwamba eti unaipendelea Simba. No, you talk about fact, lakini haujawekwa kwenye hiyo safari. Sasa mimi nasema go and return hii hapa. Ni wewe tu safiri baba.
Kakuwezesha mwamba.
Alafu mzee wangu mzee Azim Dewji akaniambia wewe jiandae na safari ya Morocco. Mimi mpaka sasa hivi na safari ya Morocco. Mzee wangu mzee Morocco naenda.
Umenishtua hapo.
Hala. Morocco naenda. Habari unajua hii safari mzee Azim aliniambia utaenda Misri, lakini ukitoka Misri utaenda South Africa. Lakini baadaye akasema okay, waandishi watu wengine waende, hebu wewe tulia kwanza. Utaenda Morocco. Mzee wa watu maskini, mzee Azim Dewji afu sijamsifia.
Alichungulia finali.
Yule mzee anapiga swala 5. Kaka hapitishi muda hata dakika moja, muda wa swala. Ameomba, amepiga dua kubwa, hajaja hapa kwenye mechi, alikuwa na safari zake huko nje, lakini amepambana sana na hii timu. Imagine ndani ya miezi mitatu ameshatumia milioni 100 kwa ajili ya kuhangaika tu kusapoti timu, kusapoti wachezaji. Yaani yeye anasapoti hadi benchi la ufundi kuna wakati sijamaliza.
Mi Ngoja kwanza Friji Bovu. Kwa mara ya kwanza nilivyomuona mzee Azim Dewji kajitokeza front.
Ukajua?
Kasema Simba hii. Simba hii. Wonders zitakuwa nyingi sana.
Finali unaiona.
Kuna watu watashika sana vichwa.
Kuna watu?
Watashika sana vichwa. Maana wale ndio miongoni mwa waandamizi.
Twenzetu.
Yaani ninavyosemea viongozi waandamizi
Ndio.
kwenye kikosi cha kwenye klabu ya Simba. Huwezi kumwacha mzee wako mzee
Azim.
Dewji.
Baba yangu Azim.
Na by the way, ni miongoni mwa watu smart.
Ndio.
Kwenye zile harakati za miaka ya nyuma, miaka ya 90 huko alikuwemo. This time amerudi, timu imeenda finali.
Ndio.
Kwa hiyo unavyoambiwa Simba ina watu makini kweli, ndio type zile sasa.
Unaona mambo hayo? Na kwa sababu tayari mzee Azim alikuwa na experience miaka 30 na kitu huko, amefika finali akiwa kama mfadhili mkuu wa klabu ya Simba kipindi kile dhidi ya Stella Abidjan 93, na aliwaahidi kwamba endapo Simba atachukua ubingwa angewapa wachezaji magari. Kuna kipindi kile magari yalikuwa ametoka, na alikuwa na hiyo experience, na pia ni amekuwa na baraka sana, ana bahati pia. Ameenda mechi ya Sfaxien Simba akashinda, ameenda mechi ya Bravo Simba ikatoka sare, ambapo huyo Bravo kampiga Constantine pamoja na Sfaxien goli 3-2. Huyo huyo Bravo kamvuruga kule. Lakini Simba kila mzee Azim akienda matokeo yanapatikana. Kwa hiyo Mungu amempa hiyo Baraka, ni neema kubwa sana ameiweka ndani. Na mimi naamini kwamba kwa hiki ambacho pengine umekizungumza, Mzee Azim, Mungu amemleta kipindi ambapo Simba alikuwa anahitaji. Ni kama tu Musa alivyovusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Sham, alipogawanya tu maji, akawapiga maji pap.
Kachapa fimbo shwa.
Kwa hiyo kwenye mafanikio ya Simba msimu huu ya fainali lazima Mzee Azim Dewji atajwe na kwenye kitabu chake lazima aandikwe. Unajua amehudumu kwenye soka sasa ni miaka yake 30, anatamani hata siku akipumzika watu hao wanazungumza kwa mazuri. Ndio maana ameamua kudedicate nguvu, pesa, akili yake kwa Simba, kusupport fans ambao hawajiwezi, anahakikisha wanafika uwanjani wanapata furaha, anaenda uwanjani pale ambapo anapata muda. Na leo Simba wanafika hatua finali sio tu kwa ajili ya nguvu ya kiongozi moja moja.
Na nikuibie tu siri. Yeye ndiye aliambiwa haina haja ya kutoa milioni 600 kumpa Chama asaini mkataba mpya.
Alikuwa anataka kutoa.
Mwacheni aende. Yeye ndiye alisema viongozi, hakuna haja ya kumpa Chama milioni 600. Amepewa hela nyingi sana 300.
Ameshakula.
Kama anataka aende, aende. Kiko wapi?
Yule kule Chama sasa hivi amepishana gari la mshahara sasa hivi.
Alafu anatokea tu mpuzi anakuja kumsifia Chama kwenye game ya Stand United.
Yaani Stand United iliyojifia, timu inajitafuta, haijulikani inakuja lini ligi kuu, eti Chama anampindua mtu, Chama hatari.
Kwa nini hakufanya hivyo zile MCR je, wanahitaji goli moja?
Alivyokuwepo Simba, mbona hajafanya goli moja anatafuta?
Mechi ngapi kaziamua akiwa na Simba?
Yaani mwanaume mzima unakaa goli moja unatafuta goli. Chama huyo alikuwepo hakuwepo? Haya, Azikia hakuwepo, Pacome hakuwepo. Leo Simba ina Chasambi anavaa medali. Yaani sasa hivi Chasambi tayari anavaa medali. Chasambi sasa hivi anavaa medali.
Edwin Balua.
Balua hajacheza anavaa medali. Nouma kijana mtoto mdogo mbichi anavaa.
Awesu.
Awesu Captain Lucho jana alifurahi. Unajua jana Awesu aligeuka kama Cristiano Ronaldo. Kuna moment uliona? Wakati Simba sasa wanaruhusu mashambulizi, kocha pale washamweka Shemaloni beki, kaongeza hapo kapunguza Mpanzu. Akanyanyuka bwana Awesu anaenda kwa anawapanga. We, ukipata piga, piga mali. Hey, usikae na mali osha.
Osha.
Awesu Captain Lucho. Nikasema sasa kocha anasaidiwa kazi. Ile ndio spirit ya timu ambayo inajengwa, timu ya vijana, timu ambayo ya kizazi kipya. Ndio spirit ile ya ubingwa. Na watu wanasema Berkane inawezekana nikawa ngumu, lakini mimi siwadai Simba. Yaani Simba hata asipochukua ubingwa. Yaani nasema tena Simba hata asipochukua ubingwa mimi siwadai.
Na iweke tu technically. Sasa tunaongea kiufundi zaidi. RS Berkane kwenye finali walikuwa wanaitamani zaidi Stellenbosch kuliko Simba.
Why Simba hatari.
Na hapa watakuwa wanajiuliza maswali mengi sana sana sana. Unakumbuka mechi sio siku nyingi sana zilizopita walicheza pale Taifa, namna ambavyo walikuwa na kiwewe. Ni timu nzuri, timu kubwa, lakini wanakutana na timu ambayo pia ina experience za experience ya mashindano ya ambayo anaweza ukafanya naye interview akamaliza bila kuwataja viongozi wa zamani wa Simba, bila kuwataja watu wa karibu.
Chukua shoti hizo. Chukua shoti. Ndio. Ndio.
Na mfano jana naongea na Kagoma na Kibu, wanamtaja hadi mzee wetu mzee Azim kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na potential au na impact au kuna vitu ambavyo wameongeza chachu ya ushindani.
Ndio.
Kwa hiyo by the way, tunasema timu kubwa, mambo makubwa, viongozi weledi, wanaishi kwenye professional ya kile ambacho kinafanyika.
Ndio.
Miaka mitatu huko nyuma hakuna timu ambayo ilikuwa inasemwa kama Simba, na miongoni mwa watu ambao mimi nilikuwa nawaambia Simba hapa amebugi kwenye management, hamko sawa sawa.
Ndio.
Mpaka ilifika wakati na siliwezekana kipindi baada ya maneno mengi mzee mwenyewe akarudi kwenye kiti,
Akarudi.
Mohamed Dewji kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kwa sababu mambo yalikuwa vuluvulu na ile professional, ile uasilia au kiongozi mweledi wa juu, kulikuwa na kuyumbayumba.
Akarudi. Akarudi. Mambo yalikuwa vuruvuru. Ndio.
Wamekuja mambo yamekaa sawa. Kipindi kile walikuwa wanakosolewa kwa sababu hawakuwa stable.
Lakini this time wameungana, hawa hapa wanafanya kazi yao vizuri.
This time wamerudi kwenye mstari, alafu ukiwasifia umepewa hela.
Sasa hivi ukasifia ukisema oh bana Simba sio faa vizuri, oh Simba anaenda finali, oh si Simba nini, unaambiwa wale mmesafirishwa. Oh sasa mimi niwaulize nyie ambao hamjasafirishwa mko wapi?
Mimi
Labda tunasafirishwa, tuko wapi? Hapa ni Durban, lakini ni wadau wanapenda kazi zetu.
Imagine, mimi sijalipiwa hela na Murtaza Mangungu, sijalipiwa hela na Magori, sijalipiwa hela na Mohamed Dewji, lakini ni wadau tu wanapenda wenye mapenzi yao na mpira, wenye DNA yao na mpira, kwa sababu tunaongea masuala ya mpira. Yanga akifanya vizuri tunasema ukweli, tunawasifia. Kwani mara ngapi Yanga tumewasifia? Tena Yanga washukuru. Alafu Yanga hawana shukrani. Mimi nasema leo ukweli wa Mungu.
Kwamba shukrani au mateke.
Simba ameenda finali. Yanga hawana shukrani kwa sababu gani kaka? Kipindi Simba misimu minne wanatawala. Sawa? Yanga Simba tulikuwa tunamsifia.
Wanachukua back to back ubingwa ligi kuu.
Tulikuwa tunamsifia Simba. Yanga alipokuja ku turn back, akapaa balazito na anachukua ile back back tatu na anaenda kwenye michuano ya kimataifa hadi finali kaka. Mimi watu wengi walikuwa wananiambia kaka, uipendi Simba kabisa, wewe ni Yanga. Tena watu wa Simba wengi walikuwa hawanipendi, lakini walikuwa wavumilivu. Kuna muda wanasema tunajua unachokifanya kwa sababu ni kazi yako, lazima uongee ukweli. Lakini brother, trust me, Simba amefanikiwa, why tusiongee ukweli? Simba amefanikiwa, tusiongee ukweli? Simba amefahamu makubwa, anafika finali, timu ambayo iko nafasi ya 4 kwa ubora Afrika. Watu kwa nini sisi? Alafu wachambuzi mnakaa huko, yani mnakaa huko eti oh, Mlima Everest. Alafu mimi nashangaa kitu ndio kitu, yani kaka, usipokuwa na exposure ndio huo ukoloni utakutesa. Huo ni ukoloni mambo leo.
Kila siku huko Kinondoni.
Kwa sababu gani unajua? Brother, mimi nimesafiri Misri, kuna uchafu mwingi wa soka unafanyika, lakini haijawahi kutokea mwandishi wa Misri akakosoa timu yake, yani timu ya nyumbani kwake, hata kama ni shabiki wa Al Ahly alafu yeye ni mwandishi wa habari wa Misri, Zamalek amefanya tukio fulani baya, huwezi kukuta inaandikwa Zamalek pale. Hakuna mambo ya kipuuzi. Lakini waandishi wenzangu Simba wanacheza na Stellenbosch pale katika uwanja wa Amani, eti wanachukua video, eti shabiki wa mdau mwanachama wa Simba anawekaweka vitu kwenye goli pale. How? Alafu inapostiwa kwenye channel. Inapostiwa kwenye channel kubwa tu ya mdau wa soka Haji Manara. Manara TV. Bro, mimi naiona kwa Manara TV. Nilikuwa nimekaa na watu pale kwenye media Tribune, nikasema brother, kama hali ndio hii, kuna haja media hizi zikapewa onyo au zisiripoti kabisa habari za timu fulani.
Mwanzo si nimekuambia kwenye michezo huku ndio watu wanafanya maujinga alafu wachukulia hatua.
Haiwezekani kaka, eti timu kama Simba inapigania nchi, iko vitani, halafu eti mtu anaweka vitu, anaseti vitu pale, anasema anaweka dawa, unaposti ili Simba afungiwe na CAF au ili Simba afanyaje kwa mfano. Alafu hiyo hiyo media unatamani ukapate content kwenye klabu ya Simba. So to me, mimi na Simba pia waache unyonge. Kama waliweza kuikataa dabi wakasema hii dabi hatuchezi, tumefanywa uhuni, hatujakaa mazoezini, hatujafanya mazoezi muda wote, tumeteseka, hatuchezi dabi, na baadaye kweli ikabainika kwamba walifanyiwa vurugu na vitu kama hivyo. Ule ndio ukubwa. Tunataka kuona ukubwa namna hiyo. Sasa hamwezi kubali media tu inaibuka inaanza kuripoti. Nakumbuka mechi ya Simba na katika uwanja wa Mkapa na hawa